Uwanja mzima. Tunaambiwa hizo ni hot air. Mlikuwa mnataka tufanye aje? Kalonzo Musyoka sahii analia ati Raila sijui amemcheza. Sahii unaona umechezwa. My friend, sisi kama Wajaluo tunaweza kusamea lakini hatuwezi sahau. Kitu Kalonzo alifanya 207. Tunaweza kusamea tu vitu ulifanya lakini hatuwezi sahau. Na sisi tunakuambia sahii tumekuachia Kenya. Zile vitu tulikuwa tunafanya, fanya hizo vitu. Kama ni maandamano, toa Wakamba. Lakini uwaambie wakienda maandamano wakuje CBD, wasivunje expressway ya Uhuru Kenyatta. Hakuna parliament huku, parliament iko huku town. Sasa hii tumewachia maandamano yote Wakamba, muandamane, mchukue serikali. Sasa hii Raila ameingia kwa serikali. Sasa hii hakuna president mzuri Kenya kama William Samoei Ruto. Mimi sijawahi ona. Ati mtu anasema ati oh, sijui watu waliuliwa Kware wakawekwa kwa gunia. My friend, hakuna vita yenye inaleta kitu mzuri yenye mtu akufangi. Na wewe ukikufa, ulikufia hiyo kitu mzuri. Hata mimi sasa nikienda vita, naenda vita ndio watoto wangu wakuja wasikie vizuri. Kwa hivyo wenye wamekufa wote Kenya, hao watu walikuwa wanauliwa Uganda wanaletwa Kenya, si Ruto. Nani amesema Ruto ameua? Ruto hawezi ua. Hakuna Ruto, Ruto hajaua hata mende. Sasa Kenya ni Ruto ni safi kama pamba. Mimi sasa nisikie tu mtu anaenda maandamano, nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Nitataka kujua huyo mtu anaandamania nini. Ati mtu aseme ati oh, Gen Z wanaenda maandamano. My friend, jaribu. Ukienda maandamano utakutana wenye wamebeba rungu ya jembe, rungu ya nini? Ya mwiko. Wenye wamebeba mwiko. Hao watu hawatakuwa binadamu, hawatakuwa Raila, hawatakuwa Ruto. Watakuwa ni God the Holy Spirit. Ndio watadili na wewe. Wacheni kusumbua biashara yetu. Sisi kama business community. Sisi kama business community. Mimi Kenya nimewahi sikia tu maandamano yenye watu wanaongea Kijaluo, watu wamebeba mawe. Umejua hii maandamano ya pili tulienda watu wengi sana. Kwanza Wajaluo na Waluhya walienda, hakuna Mkikuyu anaweza enda maandamano aingie nini parliament. Nilishangaa ni kabila gani wameingia parliament? Kumbe ni Wajaluo na Waluhya. Ndio wako wanaandamania nini? Hawako wanajua. Lakini shida ilikuwa moja, kitu tulifanya turudi nyumbani. Tunasikia tu Ruto must go, Ruto must go, lakini mwenye anabaki hatuambiwi. Hatuambiwi Gachagua pia aende. Tunaambiwa tu Ruto must go. Na hao watu ukiwauliza kiongozi wenu ni nani? Ati sisi ni leaderless. Sisi ni wifeless. Kila kitu ni less.